Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea tena na vipindi vyetu vya mada mbalimbali na darasa mbalimbali, na leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na mada adhimu, mada nzuri sana. Leo tumekuja kueleza sheitani anamuingia mwanadamu katika hali tano. Sheitani anamuingia mwanadamu katika hali tano, katika hali tano. Ndio leo tuziangalie hizi hali. Je, hii hali wewe imeshawahi kukukuta? Kama unazo basi ujiepushe nazo inshallah. Hii ndio mada ya leo. Lakini kabla tujaanza mada yetu hiyo, nitoe shukurani kwa wale ambao kila siku ya Ijumaa wanatoa sadaka zao kwa ajili ya kuchangia chakula cha mayatima, na zoezi hili tunalifanya kila siku ya Ijumaa msikitini kwetu pale Almasjid Islamia Buguruni pale Sheri. Niwaombe wale ambao wenye uwezo wao kupeleka pale sadaka zao. Ukifika pale basi fika katika ofisi ya imamu utakabidhi pale. Ni bora, ni bora, ni bora sana katika hilo. Na walilahi alhamdu kwamba kunakuwa na utaratibu wa dua ya watu hawa kila siku ya Ijumaa baada ya salati al-asr, kwa sababu mara nyingi majina yao tunayaorodhesha, tunabaki nayo. Kwa hiyo kila Ijumaa basi huwa wanafanyiwa dua inshallah. Sasa tuingie katika darasa letu la leo, tunaelezea hali tano ambazo hizi shaitani ndio anamuingia mwanadamu katika hizi hali tano. Nisikilize kwa makini sana ndugu yangu, na hapa nikupe nambari yangu ya simu. Kama kuna hali hujaielewa vizuri utanitumia message, usinipigie, tuma tu message, nitakujibu kwa hali hiyo ambayo unasema hujaelewa vizuri. Namba ya simu ni 0740 50 34 mwisho 54. 0740 50 34 mwisho 54. Hali tano ambazo hizi tano shetani ndiyo anapomwingia mwanadamu katika hali hizi tano. Ni mambo ya msingi sana kuyasikiliza kwa makini, ni vizuri. Alafu ukachukua hali moja baada nyingine, hali moja baada nyingine, ili sehemu ya kujiepusha uweze kujiepusha, na sehemu ya kuomba dua basi uweze kuomba dua, ili hizi hali tano usiwe mmojawapo kwenye kufikwa na mazingira na hali kama hizi tano. Ndugu yangu, niwaambie kitu kimoja, sheitani ndiye anayeharibu maisha yetu. Mwangalie Nabiullahi Ayubu alayhi salam, alikuwa na mali, alikuwa na watoto, alikuwa na kila kitu, lakini sheitani akaenda kumchezea Nabiullahi Ayubu alayhi salam, mali zikafilisika, watoto wakafa, na isitoshe wakaenda kuchezea mpaka afya yake. Ayubu akawa anaugua, ameugua takriban miaka 18 kitandani, hali yake ikawa ni mbaya sana Nabiullahi Ayubu alayhi salam, kwa miguso ya nani? Ya kishaitani. Hawafai kabisa. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema hawa ni maadui, nasi tuwafanye kuwa ni maadui. Kwetu sisi hawa ni maadui, na sisi tuwafanye kwamba ni maadui. Haya ni maelekezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo tunakwenda kuangalia hali tano ambazo hizi sheitani ndio anapomwingia mwanadamu. Hali ya mwanzo kabisa, takunu waqti alghadab alshadid walfarah alshadid. Muda wa mwanzo kabisa ni pale mja anapokuwa na ghadhabu zilizopitiliza na furaha iliyopitiliza. Kuwa na ghadhabu iliyopitiliza na furaha iliyopitiliza. Ina maana mja anapoghadhibika, basi misuli yake hii inasimama, vinyoleo hivi vinasimama pale sheitani anapita katika ile milango ile, Sheikh. Ndio maana tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anapokuwa na hasira sana basi akachukue udhu, kwa sababu udhu ni silaha ya muumini. Udhu, aludhu ni silaha ya muumini. Kwa hiyo tumefundishwa kwamba unapokuwa na ghadhabu sana basi nenda toka, nenda akachukue udhu, unaua zile hasira, na haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad katika hiyo. Kwa hiyo hali ya mwanzo ambayo shetani anamuingia mwanadamu ni mtu kuwa na hasira, kuwa na ghadhabu zilizopitiliza au kuwa na furaha iliyopitiliza. Hii ni hali ya mwanzo ambayo shetani anaweza akamchezea au kumwingia mwanadamu kwa namna moja ama nyingine. Hii ni hali ya kwanza. Hii ni hali ya kwanza.
Ndio maana tukafundishwa tena na Mtume Muhammad, mtu anapokuwa na hasira sana, basi aseme la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Na mtu anapokuwa na furaha sana, basi aseme bismillah masha Allah wala haula wala quwwata illa billah. Narudia tena, mtu akiwa na hasira sana, basi aseme la haula wala quwwata illa billah. Na atapokuwa na furaha sana, basi aseme bismillahi masha Allah wala haula wala quwwata illa billah. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, dalili ya mwanzo au njia ya mwanzo kabisa sheitani anayomwingia mwanadamu ni mtu kuwa na hasira zilizopitiliza, kuwa na ghadhabu zilizopitiliza, au akawa na furaha iliyopitiliza. Hii ni njia ya mwanzo kabisa ambayo sheitani anamwingia mwanadamu. Njia ya pili ambayo anamwingia mwanadamu sheitani, albaqau ala janaba. Albaqau ala janaba ni mtu kubakia muda mrefu akiwa na janaba. Yaani mke na mume wamefanya tendo la jimai, alafu akabaki kwa muda mrefu hali ya kuwa ana janaba mmoja wao. Naelewa kwamba sheitani huwa haingii katika nyumba ya mtu ambaye ana janaba, na hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema innal malaika innal malaika la tadkhulu albaita fihi rajulu ala janaba. Elewa kwamba malaika huwa hawaingii katika nyumba ya mtu ambaye mmojawapo au watu ambao ndani yao kuna mtu ana janaba. Malaika huwa haingii nyumba hiyo. Ikiwa malaika haingii nyumba ya mtu ambaye ana janaba, basi elewa nyumba hiyo mashaitani ndio wanaipenda. Kwa hiyo jambo la pili au njia ya pili sheitani anaweza akamwingia mwanadamu ni mtu kudumu na janaba, bi maana yeye muda mrefu anakaa nayo. Na leo wallahi lazima wako baadhi ya Waislamu leo hata kuoga majanaba hawajui, hajui nini afanye kwenye kuoga janaba. Na wengine wanasema kwamba labda mimi sijui dua. Kuoga janaba jamani, hakuna dua. Kuoga janaba hakuna dua. Kuoga janaba ni kujimwagia maji mwili mzima, kujimwagia maji mwili mzima. Kuna utaratibu wake wa kufanya, inshallah afanye, lakini hakuna dua maalum tumefundishwa na Mtume kwamba mwenye kuoga basi afanye hivi, aseme hivi. Hapana kitu kama hicho, Sheikh. Kwa hiyo jambo la pili au sehemu ya pili, njia ya pili, sheitani anaweza akamwingia mwanadamu kwa mtu kudumu sana na janaba. Hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu katika zile njia tano, aluqufu kathirat amama almar'i. Aluqufu kathirat amama almar'i ni mtu kukaa muda mrefu kwenye kioo, ni mtu kukaa muda mrefu akawa anajitazama kwenye kioo. Na hii walilahi alhamdu, 90% inawakuta sana mama zetu, dada zetu, hii inawakuta sana hii hali hii, inawakuta sana hali hii ya mtu kudumu sana katika kioo, kujiangalia sana na kioo. Basi ni njia ya tatu hii ambayo shetani anaweza akamwingia mwanadamu kwa ile mtu kukaa muda mrefu katika kioo akawa anajitazama, akawa anajipodoa na kadhalika na kadhalika. Basi hii ni njia ya tatu ambayo shetani anaweza akamwingia mwanadamu. Jiangalie katika njia hizi tatu. Je, katika njia hizi tatu una njia mojawapo unaifanya? Kama unayo, basi haraka jiepushe inshallah, ili usipatwe na miguso na wala usiingiwe na kiumbe anaitwa ashaitani ambaye ni mbaya na ni adui kwetu. Njia ya hiyo ilikuwa ni njia ngapi? Hiyo ilikuwa ni njia ya tatu. Njia ya nne, almash fil bait ariya, kawaladati ummuhu, yani ni mtu akawa analala usiku hadi yuko uchi wa mnyama kama vile alivyozaliwa, au akiingia ndani yeye chumbani kwake basi huwa anajiachia sasa uchi kama vile alivyozaliwa kwa mama yake. Hii ni njia ya nne, ni njia ya nne ambayo sheitani anaweza akamwingia mwanadamu, ni mtu kulala uchi, yani uchi wa mnyama, anajiachia kabisa yani. Hii ni njia ya nne ndugu yangu, jihadhari kama una misingi kama hiyo na hali kama hiyo, jiangalie sana, unaweza ukapatwa na miguso ya kishaitani au kijini. Kwa hiyo hiyo njia ya nne ambayo tunaieleza, Kwamba ni mtu kupenda kujiachia kabisa, mtu akalala uchi kabisa. Hizi ni dalili ya nne ya mtu anaweza akapatwa mguso wa kijini ama mguso wa kishetani. Njia ya tano na ya mwisho ni mtu kushiba au shibe iliyopitiliza, yani mtu anashiba mpaka akilala tumbo juu kabisa, mpaka anahemea juu juu. Hii ni njia ya tano, shetani anaweza akamwingia mwanadamu. Ndio maana Mtume anasema la nahnu qaumu la naakulu hatta najui faidha nakalta la nashba. Mtume anasema sisi ni watu ambao hatuli mpaka tusikie njaa, na tukila basi tunakula, lakini hatushibi. Shibe iliyopitiliza ina mtihani sana ndugu yangu, shibe iliyopitiliza ina mtihani sana. Kuna watu shekhe wanakula mpaka basi, yani mtu anakula kama anahama. Ukila sana shekhe wangu ni milango ya mtu kuingiliwa na sheitani. Kwa hiyo tunapokula basi tule katika yale mafundisho ya Mtume Muhammad, alikuwa anakula vipi na akatufundisha vipi katika swala zima la kula. Inshallah tuishie katika hayo matano. Allah akipenda tutakwenda katika sehemu nyingine ya darasa zetu hizi, lakini waombe inshallah wale ambao wanatazama video zetu na bado hawaja subscribe wa subscribe ili waweze kupata faida na mada ambazo tutakuwa tunazileta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.